Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Habari mtazamaji, kama nilivyokuambia bwana, tupo Buguruni Ghana na kikubwa ni kuhusiana na swala zima ama sakata zima la Feisal, kwa jina maarufu ni Fei Toto. Niko na babangu hapa, tutazungumza naye kuhusiana na mtazamo wake juu ya hili jambo, lakini pia atajitambulisha anaitwa nani. Heshima yako baba.
Nashukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Saidi Mwamba, Buguruni Ghana.
Kutokea? Sawa sawa. Kwenye hili la Feisal linaloendelea kwenye mitandao ya kijamii, una mtazamo gani labda?
Mtazamo wangu, mtazamo kama vipi kwanza ni
Mtazamo wako kwenye hili swala ambalo linaendelea kwenye kuhusu Feisal kuizungumzia Yanga kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kusema kuwa yeye alisainishwa mkataba wa miaka miwili, miaka mitatu akifikiria kuwa ni miaka miwili.
unajua nikwambie kitu nani ndugu mtangazaji? Feisal naweza nikasema hajielewi. Kwa sababu gani hajielewi? Mimi na imani unapotaka kwenda kusaini mkataba lazima uwe na wakala. Si ndio? Ina maana hata ule wakala wake ina maana ajue hata Kiingereza. Yeye ana wakala, na kama ana wakala ilitakiwa yeye hajui na wakala wake je naye hajui vile vile. Feisal ashajipoteza na Feisal ashapotea. Yaani pale alipo yule hajitambui. Alafu hajui yule juu anaangalia panapomwagika maji, angalie huko palipotoboka. Asemi kitu gani kinachomuuma. Asemi nini kafanyiwa. Mbona asemi aliyofanyiwa mazuri mpaka pale ilipofikia. Feisal kachukuliwa kinda tu mdogo, kaja kufundishwa mpira huko. Umenielewa? Bara katoka kule Zanzibar alikuwa hajulikani mpaka leo hii na kimataifa, yani Tanzania, yani dunia nzima inamjua Feisal. Leo hii anakuja kuikashifu Yanga. Wenzake ugali na sukari wanautafuta. Yeye ugali na sukari alikuwa anakula. Ugali na sukari na ugali na ndimu ipi tamu?
Ugali na sukari.
Si alikuwa anatangaza kwamba yeye alikuwa anakula ugali na sukari.
Na amesema ugali na sukari alikuwa akiula kabla ya udhamini wa GSM. Alikuwa anakula kabla ya udhamini huu ambao uko sasa hivi. Ina maana udhamini wa Heya ambao uko sasa hivi ndo ugali na sukari ulikuwa hauliki, ila kipindi kile cha GSM ugali na sukari ulikuwa unalika. Kuna ukweli hapa kweli timu kubwa kama Young Africans inaweza ikawa
Ndio nakwambiaje? Feisal hajitambui kwa sababu kama kwa nini angekuwa anajitambua ulipokuwa unakula ugali na sukari umevumilia. Sasa hivi kuku wako ubaoni alafu unakimbia. Hivi yule atakuwa na akili sawa sawa kweli yule? Feisal hajitambui. Yani kuna mtu yule ambaye kuna mtu anayemchokonoa. Sasa huyu mtu anamchokonoa, mimi nasema anampotezea. Kwa sababu gani? Kama mama yangu unaangalia kuna tamthilia moja inaitwa Ottoman. Yaani yule anaitwa Mzalimu. Sasa uzalimu wake iko panga litamkuta tu. Yaani pale, yani yule engineer yule ni Ottoman. Ottoman hashindi kitu. Yaani yule kuna panga linamsubiri. Na panga lake atakuwa ajui nani anampiga. Unisomba kapo?
nakusikia
Ehe, sasa yeye asubiri panga lake. Na panga sio kama labda kupigwa mtu panga, anapigwa kama vile anavyopiga Ottoman. Yaani yule anapigwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu makubwa aliyefanywa na Dar es Salaam Yanga African mpaka pale anapofikia. Afu leo hii anakuja kuikashifu Yanga. Leo hii anakuja kusema oh, mimi nina ugomvi, sina ugomvi na Yanga, mimi nina ugomvi na engineer. Hivi mimi nikuulize swali. Kuna engineer, kuna fomeni, kuna fundi. Hivi yule fundi, yule engineer, hivi katika kazi yako unampa nani? Engineer unampa fundi? Mwenye kuangalizi vizuri.
engineer.
Engineer. Basi engineer ndo kiungo kuliko fundi. Sasa sisi hatusemi na fundi. Sisi tunaangalia engineer. Kwa sababu engineer akikwambia jengo hili linadondoka, linadondoka. Sasa yule fundi wa mtaani tu anatembea na begi lake kutafuta kazi. Yule yupo, kazi zimemfuata. Hebu kweli yule atakuwa na akili sawa sawa yule? Yeye fundi asubiri jengo gani aende akatengeneze. Sasa kuna majengo ambayo yanayemhusu na yanayemfaa ataenda kutengeneza pale Yanga. Sisi tunasema mpaka hapa tulipofikia inatosha kwake yeye.
Okay.
Hatuna tena mpango naye na hatuhitaji msaada. Yaani kwani yeye hana msaada kwetu. Sisi ndio tuna msaada kwake. Akiangalia hata nikisema sana, alikuwa hana hata kiwanja, alikuwa hana hata nyumba, alikuwa gari nzuri hajui wapi inaendeshwa. Sasa hivi ana drive, ana nyumba nzuri, maisha yake yanaenda vizuri, watoto zake katika familia yake wanasomeshwa kupitia Yanga. Leo hii unakuja yani Kama vile anakosa lazi, yule kashakosewa lazi yule.
Kashakosa radhi na Yanga.
Kosewa lazi.
Kwa hiyo sasa hivi Fei hana radhi na Yanga
Hana lazi na Yanga, na sisi mpaka mashabiki hatuna lazi naye.
kabisa.
Sidhani hata kama anakuja kupiga magoti yule, ila amebaki kuchukua buku za kuweka kichwani tu.
Lakini kwa mujibu wa maneno yake anasema akitoka engineer yeye ana uwezo wa kurudi tena Yanga. Ikitokea engineer akamaliza mkataba wake akaondoka, Feisal akarudishwa Yanga, mashabiki mtaweza kumpokea?
Yaani pale kuna unaitwa bandika bandua, kutoka engineer anaingia engineer. Sasa yeye fundi atakuja kupata kazi kwa engineer gani pale? Sisi tunafuata history. Akitoka engineer, kama Mungu akajalia heri miaka hiyo, anaingia engineer mwingine pale. Sasa sisi hatuhitaji mafundi kama wale ambao wanaotafuta kazi mabegi, na mabegi mgongoni. Hatuna kazi naye tena Feisal.
Hana nafasi tena Yanga.
Yaani yule hana nafasi.
Ikitokea wameenda kasi na kesi imetakikana kwamba Yanga wamwachie Feisal, wakimwachia unahisi Feisal anaweza akachukuliwa na timu nyingine kutokana na haya ambayo yanaendelea?
Sijui wenzetu kwa sababu wana matatizo. Sijui ya wenzetu upande wa pili, si wana matatizo na wachezaji.
Wana?
Sijui tena kama watamchukua inshallah heri. Kwa sisi hatumtakii baraka na tumuombee dua nzuri aende wenzetu, kwa sababu na imani sijui wenzetu ndio wanamtia kiburi, wanamtia jeuri, ila wanamdanganya.
Kwa mtazamo wako unahisi jeuli ama maneno aliyokuwa nao Feisal anayozungumza yanatoka upande wa pili ama wapinzani wenu?
Na imani yule mtoto ataka kutugombanisha na hao wenzetu. Sijui, lakini siku zote mtu aliibiwa na ndiye anayepata dhambi, kwa sababu sana shuku bana yule kanaibia, kumbe yule hajafanyaje, hajamuibia, ila kwa sababu sasa ni maasimu wetu tuweze tukasemea hivyo. Lakini sisi Simba sio watu wa ugomvi wetu. Sisi Simba ni mafrendi zetu, kwa sababu bila Simba haiwezi kuwa Yanga na haiwezi kuwa Yanga bila ya Simba. Sasa huyu mtoto anataka kututia ubaya na watu, ila wao wenzetu kama wanajiingiza kwa huyu mtoto wanamshawishi. Mzungu anasema it is okay, naendelee. Panga litakalomkuta huyu na atakayeingia yoyote na linamkuta vile vile.
Sawa sawa.
Kwa sababu ile walipita watu na watu pale mpaka sasa hivi hawapo hao.
Sawa sawa.
Sitaki kuwataja majina, mpaka leo hawapo, wanatafuta timu za kucheza. Sasa Mwenyezi Mungu kama ajalie, kama anataka kupaya paya atapuyanga tu.
Sawa sawa. Lakini Feisal anasema chanzo cha yote haya imetokana na yeye kuambiwa ameuza mechi. Unahisi kwa mtazamo wako Feisal alivyokuwa anaipenda Yanga na alivyokuwa anaipatia ushindi wa magoli tofauti tofauti, ana uwezo labda kuikandamiza Yanga kwa kuuza mechi kwa kupata chochote kitu?
Anatapatapa.
Ana?
Anatapatapa.
Unamaanisha?
Inamaanisha kwamba hivi kwa tulikotokea mpaka hapo ulipofikia, hujawahi kuonyeshwa hata kidole? Hujawahi hata kupigwa hata kibao? Hivi mtu wale wanaokwenda jela wote wana makosa? Kwa maana gani nikiongea hivyo? Kwa maana mwanadamu mpaka siku wa kufa ndio mtu umeshindwa kusemwa. Lakini mpaka unakuwa mzee hivi, mpaka mzee anakuwa mzee anaambiwa mchawi, mchawi kwa sababu gani? Mpaka anapokufa mchawi. Sasa yeye mtu hata kama akikwambia bwana wewe umeuza, kama wewe ukuza unajiamini, kwa nini anajishikilia hivi kauza? Basi ameuza. Mtu ukijihisi hivi wewe, mimi naweza kwamba wewe mchawi wakati wewe sio mchawi, utaumia? Kwa nini uumie? Yeye kwa nini aumie? Kama kweli, narudia tena, na hiyo amejidhalilisha kwamba kweli ameuza. Angekuwa hajauza asingeumia roho. Wewe mtu sio malaya, wewe mtu sio mwizi, wewe mtu sio mchawi, kwa nini unaumia? Kama kweli yeye alifanya hivyo, basi na Mwenyezi Mungu ajalie. Unajua siku zote mtu anaporusha dongo kizani, mtu akisema yala limefanyaje, basi yeye limempata. Na yeye kweli katuuzia mechi. Na hii mechi aliyotuuzia kama aliambiwa yeye mechi kauza, na kweli kama kauza, hii ndio inamfanyisha yeye mpaka anakuwa anapoyanga. Atatembea mpaka na ndala mbovu ile nyama ile. Sisi tumekatuumiza sana yule mtoto yule.
Sawa sawa. Ila kuna kitu Feisal amekizungumza kuwa aliumia sana aliposikia mama yake anafananishwa na andazi. Baada ya msemaji naweza nikasema alikamwe kupatiwa simu ya macho matatu akamfananisha mama yake Feisal na andazi. Kweli hili swala limemuuma sana Feisal. Kiupande wako mzazi kukufananishwa na andazi, alipaswa kuumia kama alivyoumia ama ni matokeo tu kwenye masuala mazima ya mpira?
Kwanza mimi narudia tena kwako, kwa nini ili swala la mpira la Feisal na uongozi, si ndio? Kwa nini mpaka aliguswa mama? Kwa sababu gani aliguswa mama? Kwa sababu mama kama mama Mimi nina imani kuna siku alipigiwa simu hata na waandishi wao wasoka alikamwe tu. Alipigiwa simu. Maneno aliyozungumza naye mama kidogo, lazima unajua lazima kuna challenge fulani. Mtu lazima anakuchallenge. Mimi huwezi jua kazi yangu. Naweza nikaja kwako nikakuchallenge. Umenielewa? Kama hujielewi utakaye atamka ndio ananiingia mimi. Sasa mama kama kuna kitu alichallengewa na waandishi wa habari, na kuna kitu aliongea na watu wakamchallenge. Si kama kashfa. Andazi nini kwani?
Chakula.
Kwani andazi kitu gani? Si chakula. Sasa kama mama alichallengewa na mama naye kuna kauli alizitoa ambazo sizo. Ushanisoma mpaka hapo? Yeye angesema tu kwamba bana mimi kama mzazi na huyo mtoto wangu kama mtoto wangu. Kwanza yeye sio wakala wa yule mtoto wake, yeye mzazi. Yeye angesema jamani, mimi nawaachia uongozi, mtajuana yeye na nani? Na mtoto wangu au na mchezaji wenu, kwa sababu yeye ni mwajiriwa kwenu nyinyi. Sasa na yeye kwa nini anajiingiza katika kitu ambacho yeye hata akijui mwanzo wala mwisho? Unajua unapokuwa ukikubali kwamba wewe uwe mshabiki wa Simba na Yanga, yani kama mtu ambaye bondia usiokataa kupigwa ngumi, ndio timu za Simba na Yanga, kashfa, matusi, yani kila kitu kubali. Ukikataa hivyo basi wewe sio mshabiki. Na wewe sio mtu wa soka. Ukiwa mtu wa soka, hata nyinyi waandishi wa habari mnatukanwa, mnafanyaje, si ndivyo? Lakini kazi inaendelea. Sasa unakubali utakataje wewe tusi, utakataje kashfa, utakataje kuambiwa nini kila kitu, si ndivyo? Ndivyo ilivyo. Sasa unapoingia kwenye jopo hili, hii ni kampuni yetu. Mama karibu, sio hilo, hata lingine ataambiwa. Kwa hiyo asikasirike. Kuna watu wanakashifiwa, wanatukana matusi kabisa. Kama yeye hataki, asingejiingiza, asingeambiwa andazi. Mimi naona hilo andazi kama dogo tu, angeambiwa kubwa la hilo ili mradi atulie kabisa.
Sawa sawa. Kuna hili ambalo limeonekana sana kwenye mitandao ya kijamii kimuhusu Privadinho. Privadinho alikuwa akizungumzia swala la mpira, lakini akasema kwa sasa hivi hawezi kuzungumza na watu wanaopanda daradara. Yaani anakaa anafikiria kupanda daradara. Mashabiki wakaja juu kwa sababu asilimia kubwa ya mashabiki wa Yanga sio watu ambao wanamiliki magari, ni wale wanaopanda daradara kwa ajili ya kwenda kutazama mechi uwanjani. Kwenye hili la Privadinho kuzungumzia kuwa hawezi kuzungumza na watu wanaopanda daradara, kiupande wako una lipi la kuzungumza?
Unajua mimi kwanza nikwambie kitu nini ndugu mtangazaji. Unajua sisi sasa hivi tupo katika mashindano makubwa duniani kote hakuna, au Afrika nzima inatazama Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi kuna kitu watu wanatuchallenge. Kwa hiyo tukitoka nje, yani nje ya reli tu. Umenisoma? Sisi sasa hivi hata kama tunaambiwa tunatembea na sio daladala, si afadhali umepanda gari. Hata kama ukiambiwa unatembea hivi. Sisi is okay, yani sisi tuko safi. Sisi tunatembea na miguu yako. Kuna ubaya gani? Kwani daladala si gari? Ufiki safari yako.
Unafika?
Unafika.
Tena unafika vizuri kabisa.
Wangetuambia tunatembea na ungo na hapo kidogo tungeulizana. Wewe umenikuta na ungo, wewe mzangu ulikuwa unatembea nini na kinu? Lakini daladala, mbona kuna fresh, mbona daladala si gari? Hakuna shida. Daladala sio kama mtu anapanda bure. Si analipa hela. Na tiketi anapata. Hakuna tatizo ile. Sisi sasa hivi hawa wenzetu wanatutoa kwenye mchezo. Yaani sisi tusifikirie mechi yetu kubwa, tuwafikirie wao. Hichi kitu ndo wanachokiweka. Sisi sasa hivi waje hata watunyie mimavi pale kilabuni. Sisi tunajua nini wanachokitaka. Sisi sasa hivi bwana tuna mambo makuu mawili. Kishanisoma? Hawa Wazalamu hawa weupe hawa, mimi naita Wazalamu hawa ambao walisaidiwa tu juzi. Na hawa ndugu zetu Wazamu tutawafikiria labda tuwaachie au vipi. Lakini tunawapiga. Sio kama tuwaachie, tunawaje tunawapiga juu Azamu. Yaani wakae wakijua Azamu sisi tunawapiga. Iwe ndani iwe nje, usiku iwe asubuhi, iwe mvua iwe jua, tunakupigeni Azamu. Kwa hiyo sasa hivi ndugu zangu mashabiki wa Dar es Salaam Young African, wachezaji, viongozi, serikalini, sasa hivi kuna kitu kinaitwa challenge. Wanataka kututoa ndani ya reli. Tusimame msimamo mmoja, tushikilie tunalotaka kulifanya. Mechi tu kuwafunga Waarabu basi. Hicho ndio ninachokisema mimi.
Sawa sawa. Na una uhakika kwamba mmeenda leo tarehe 3, mkirudi mnarudi na kombe lenu mkononi?
Amini usiamini, nitakupa ofa. Mimi sio mtu wa kunywa pombe hata siku moja. Lakini nitakuuliza wewe unataka nini? Kombe linakuja hapa Tanzania mzima. Alafu likifika hapa Sisi la kwanza tunataka tupeleke pale Msimbazi, ndugu zetu wakalipokee wao, sio sisi. Sisi yule si mke wangu mimi anakuja kulala. Kwa hiyo kwanza nawapelekea wao kwanza, jamani hao huyu hapa huyu. Hebu mbusuni kwanza. Wakishambusu utamu naenda kula mimi mwenyewe nyumbani.
Sawa sawa. Sawa sawa. Neno moja kwa Feisal kutokana na hili na michango anayochangisha kwa ajili ya kwenda kasi.
Anachangamia kweli ili jambo lipo mtandaoni anasikia. Kuna mwenzangu alitoka hapa. Yule hana akili. Nikisema hana akili kwa sababu wewe unarudishaje hela wakati una jambo kesho unatakiwa hela. Ila hela akakae na familia yake waende wakamchangie. Sio sisi. Sijui kama kuna mtu hii, kila mtu bwana kutoa, watu wanasemaga moyo na kila mtu na imani yake. Mimi leo hii mpaka sasa hivi namuombea dua, yani hiyo hela iliyokuwepo walomtumia wamdai.
Wamdai tena.
Wamdai.
Sasa anataka kwenda
Anaenda kupoteza tu. Yaani hiyo kama vile unachukua sukari robo unapeleka baharini. Yaani wewe kutaka wewe, yani wewe ndio wewe una, yani ndio ile pale Feisal. Yaani wewe anachukua sukari robo ile, afa anakwambia mimi naenda kubadilisha utamu baharini. Wewe itakuingia akilini? Sukari robo ukabadilishe nini utamu wa bahari? Ndio anachokifanya Feisal. Kwa sababu mimi ninavyojuaga kesi ikitoka kwa mjumbe inaenda serikali ya mtaa, ikitoka serikali ya mtaa inaenda kata, ikitoka kata wanamaliza wapi? Mahakamani. Si ndio? Sasa huku mjumbe shahidi yako, serikali ya mtaa shahidi yako, kata shahidi yako, mahakamani shahidi yako. Sasa huko unapokwenda hivi, kwani wale kasi wataanzia wapi?
kuja chini.
Watakuja chini. Sasa kija chini huku mpaka unapofikia pale hivi unavyokuwa na wewe kwa katika jinsi wewe msomi, mimi sio msomi, wewe kwenye akili yako wataanza kule juu, wataanza huku chini.
Waangalie mlolongo ulikuwaje.
Sasa yule anatakiwa huyu mtu anamshauri, yaani huyu mtu anamshauri, mimi naona anakuwa na njaa. Sababu Feisal bana eti hivi na hivi, labda anamnunulia vi chips nini, bana wewe twende twende, anampoteza.
Kwa ananunuliwa chips.
Yaani yule anamshauri yule. Yaani yule anamshauri kipindi hicho ana njaa. Umenielewa? Watu wanakutana wana njaa. Sasa pale wanapokutana usiku kwenye yule mtoto sasa anapenda kula kula urojo. Sasa wanapokutana kwenye urojo ukiwa wanadanganyana, ndio yule huyu anamtolea maneno yale ya kama vile wewe twende tu, wewe twende. Sasa anampoteza, natakiwa yule akae afikirie. Narudia tena, akae afikirie, asiangalie alipodondoka. Angalie huko nyuma alipojikwaa nini ili jiwe hili. Sasa jiwe ye yule ili jiwe huko alipojikwaa na mpaka alipodondoka, inatakiwa kwanza aliinue ili jiwe hapa, aliweke pembeni. Alafu baadaye ndo angalie hapo alipodondoka. Umenisoma?
Nakuelewa.
Sababu nani? Umenielewa?
Nakuelewa.
Feisal au yani Feisal angenifuata mtu kwa mimi ningemshauri kitu kimoja kizuri sana.
Kwa inapaswa achukue ushauri kwanza kwa mashabiki wa Young African.
Sio kwa mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga sisi tupo tofauti, kila mtu na hasira.
Okay.
Mwingine hata yule Feisal mwingine hata kukaa naye hivi hataki.
Okay.
Anaweza akamtia hata kibao unajua. Kwa sababu tulipotokea sisi mpaka hapa tulipofikia, afu yule mtoto anataka kututoa kwenye reli kweli yule mtoto yule. Kwa haya mafanikio tulionayo kweli sasa hivi haya. Afu anataka kututoa kwenye reli. Hivi mtu utamuelewa kweli yule mtoto yule? Siweza kumtia hata bisibisi yule. Lakini Mwenyezi Mungu anusuru hilo. Kwa mimi naweza kusema kama ananisikia au kama ataniona, anifuate mimi nitamshauri. Unajua yule anafunza. Umenielewa? Nafunza.